Akizungumza katika eneo hilo, Amir Saiful Haq kutoka Uganda amesema ni jambo jema kuona waumini wa Zanzibar wanashirikiana katika mambo ya kheri ambayo yatawapatia fadhila. Amefahamisha kuwa Zanzibar ni nchi ya kuigwa, kwani wananchi wake wamekuwa na uvumilivu katika kusimamia masuala ya dini na kuomba ushirikiano huo uendelezwe.
Ninazungumza kwa dhati ya moyo wangu kwamba kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kujivunia kupitia Zanzibari. Moja, sijawahi na narudia, sijawahi kuona mwitikio wa watu wanavyojitolea bila hata thumni kwamba labda huyu mtu anahitaji malipo au ya shilingi au anahitaji labda kuja kupata chakula au anahitaji chochote. Mwitikio ambao nimeuona wanaouitikia Waislamu katika kutekeleza jambo la kuipeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu kwa Zanzibari, niseme ni kiigizo.
Wakielezea maandalizi ya ijitimai hiyo, wajumbe wa kamati wamesema wamejipanga vizuri na kuhakikisha wageni watakaofika katika ijitimai hiyo wanakuwa katika mazingira mazuri na kupata huduma zilizo bora. Wamewaomba Waislamu kuendelea kutoa michango ya vifaa ikiwemo vikombe, mabusati na vyakula ili viweze kusaidia wageni watakaohudhuria.
Kuhusu kamati yetu tumejipanga kuanzia mambo ya usafi, vyoo viko vizuri, madawa tunayo, maji yapo, mahodhi yaliokuwa salama pia tunayo. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote mliokoko nchini na nje ya nchi mkaribie katika shughuli yetu hii inshallah.
Labda katika kamati yenu hiyo mna.
Katika wageni wetu watakaoingia kuanzia ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Tumewashaandalia mabasi ya kuwachukua bandarini, tukaja nao mpaka Kidoti, na tushawaandalia sehemu nzuri kabisa mashallah pa kuwaweka.
Dini ni jambo zuri sana kwa hapa kwetu, hapa duniani na kesho akhera litatusaidia sana sana. Hakuna mambo mengine ya kufanya isipokuwa haya.
Nikiripoti kutoka Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwanajuma Said, ZBC.